Saddam Hussein ndo mpishi wake.
Bwana.
Oye wazee, wazee. Oye, sasa mbona mnakimbia?
Allah. Allah.
Chomoya.
Allah. Nilishakwambia sikutaki, sasa huku umenitia nini eh? Unataka uje kunitia na huku kaka zako ili uje kuniua eh? Unataka uje kuniua?
Babu, sijakuitia hilo, nimekuitia hili la mimba yako.
Nini?
Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini unafanya ujinga. Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini umeshika mimba. Sasa kwa nini umekatisha malengo yako mapema? Oh, AMEYATIMBA.
Bora bi mkubwa mwanao hajarudi mpaka sasa hivi, afu mwenyewe njia inaniuma bi mkubwa. Ah.
Sasa mimi unisefu.
Ah.
Unaniongelea mimi, unanitolea mijicho, mimi mkubwa, mwanao hajarudi mpaka sasa. Wewe si ndio mtoto wa kiume kutafuta pesa huko ndani?
Da, bi mkubwa. Mimi njia inaniuma kishenzi, afu mwanao rafiki yangu mpaka sasa hivi hajarudi. Eh? Mimi njia inaniuma. Eh? Mwanafunzi gani mpaka sasa hivi hajarudi wala nini?
Sasa hapo Kilomo. Hivi humu ndani wa kutafuta pesa nani akula? Siku nyingi mwanangu hujatoa pesa. Unatarajia mimi nitapika nini?
Sawa bi mkubwa, usijali swala hilo, mimi nitalishughulikia.
Mimi nakutegemea wewe. Dadako ndo huyo anasoma. Wewe ndo tegemezi langu. Lakini mwanangu una wiki ya pili. Hata kustuka bure. Ukasema kwamba mama atakula nini? Kilomo una matatizo wewe mwanangu wewe. Yaani wewe Kilomo una matatizo kweli.
Oya. Nakuja.
Wewe.
Nakuja bi mkubwa.
He, wewe nipe hela mimi.
Nakuja bi mkubwa.
Nipe bwana hela nile.
Nakuja.
Hi. Afu mitoto mingine bwana.
Kuja bi mkubwa.
Unakuja kati unaenda. Hi. Afu mtoto limechanganyikiwa hili.
Sasa ndugu yangu Kipande blaza, nimekuita hapa. Mimi nina shida moja bwana. Yaani katika pilika pilika zangu, katika hangaika hangaika zangu kama unavyonijua mwenyewe. Nimemtia mtoto wa mtu mimba.
Umetia mimba mdogo wangu, mbona vitu vya kawaida ni simple.
Sasa mbona unacheka sasa? Unacheka nini? Mimi nimekuita hapa ili uje unisaidie, tena unacheka. Sasa shida nini sasa unanicheka?
Lazima kuna watu wanakesha mdogo wangu kutafuta vitu kama hivyo. Kuna watu wanakesha misikitini na makanisani kutafuta vitu kama hivyo mdogo wangu. Kwa hiyo umepata bahati, yani ni baraka kwa vitu kama hivyo.
Yaani shida sio jambo la heri, yani shida familia yake, yani shida familia yake watu watata kinoma, yani tena yani sitoshe mara kwanza bla zake ashe kunifuma akanipa onyo, lakini mimi sijaelewa. Sijui unamfahamu yule Kilomo?
Unamaanisha yule mvurugu vurugu wa mitaani hapo?
Huyo huyo ambaye anasumbua mtaani kwa vurugu, huyo huyo. Alafu yani sitoshe ashe kunionya alinikuta naye.
Ah, hapo mdogo wangu umeatimba. Umeatimba.
Mimi nimeatimbani sasa, inabidi ndio nishauri, ndio maana nimekuita ili unishauri. Sasa naye tena unaanza kunisema.
Yaani hapo mdogo wangu hapo, yani hapa issue iko vipi? Sema sio mbaya, mimi nitatoka mimi na wewe tuende katika familia ili tuongee nao tujue tunafanya kitu gani. Kwa sababu ukisema tuendelee kukaa hapa, tutakuwa tunayavuruga kabisa, yani hivyo yani.
Ah, basi poa brother.
Kwa hiyo mdogo wangu relax. Jamini upo na mimi, tunatoka tunaondoka ili tukamalize mguu wako mguu wangu. Tutoke hapa tuende katika familia yao ili tuongee nao tujue tunalisolve vipi hilo tatizo.
Ah, sasa tukienda kule kweli waweza wakatuzingua kweli yani.
Yaani hiyo haina shida kwa sababu umeenda na mimi nitajaribu kuongea nao ili niwaeleweshe ili tujue tunaishi vipi na tunamaliza vipi hilo tatizo.
Inabidi tuwe makini bwana, sije tukaenda kule kama mambo mengine, maana ni wale watu wenyewe wavutaji bangi wanaweza wakatuchukua. Wewe brother fanya kweli bwana, mimi nakuaminia.
Wewe usiwaze mdogo wangu, si unaniamini mimi blaza yako Kipande, wewe unawaza nini?
Nifanya hivyo sasa mimi yani da.
Sema leza sasa hivi bwana.
Walau.
Mwanangu. Sasa hivi mwanangu usajua.
Mtoto yenyewe si huyo hapo wewe.
Ah, wewe mtoto umekutana, wewe tulia kwanza.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Tulia kwanza.
Kaa chini.
Tulia.
Kaa chini.
Tulia hapo. Wewe unakuja kuja mtaani kwetu ile. Wewe unakuja kuja hapo umependeza kama hivi.
Uelewi.
Tunajua tuelewi.
Ainuka.
Tulia. Wewe mdwazili unakuja kuja tu mtaani kwetu afu ile unapendeza pendeza, sisi wenyewe tuelewi.
Wewe vipi mbona?
Hebu tulia, tulia. Tulia hapo. Tulia. Hebu tulia. Amka.
Tuletea duasi hapa, tuletea.
Unakuja kuja mtaani. Wewe utapata kibuku. Alafu mtoto ana hela. Tulia. Tulia. Tuondoke. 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 Mtoto, wewe jiangalie mtoto wewe.
Dogo. Wewe. Wewe.
Unajua?
Pia habari zako.
Jiangalie. Tatuumiza sisi, tuondoke mwanangu. Tushakwala kibuku na simu kama hivi. Na tushakwala. Mwanangu.
Sielewi.
Kibuku mwanangu. Unajua zile.
Halo? Nilikwambia tukutane, sasa hukuja. Mimi nikwambia mimba siitoi. Unataka mimi nife? Yaani fanya ufanyavyo, mimi mimba sitoi hata kidogo. Yaani sitoi. Unataka mimi mtoto watu nife mimi, alafu mamangu namwachana naye? Yaani utake usitake mimba utailea. Nishakwambia sitoi.
Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini unafanya ujinga. Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini umeshika mimba. Sasa kwa nini umekatisha malengo yako mapema?
Mambo mzima kweli?
Poa. Mimi mzima.
Umependeza.
Kawaida.
Naona nimemechi hiyo nguo, nywele mpaka viatu yani.
Kwa kawaida yangu kupendeza.
Ah, kumbe kupendeza kawaida yako bwana.
Kila siku.
Naona umemechi viatu, kigauni ko mpaka nywele yani.
Jambo la kawaida tu kama vile kama
Ah, sasa umesikia? Mimi ningependa tufahamiane vizuri, au sio? Mimi naitwa Momo, sijui mwenzangu naitwa nani.
Naitwa Margaret.
Ah, Margaret. Ah, una majina ya Kiingereza, malkia katika nini kasiri yake kina Margaret. Ah, kwa Mage, uona kama eneo haya.
Mimi nakaa maeneo haya.
Sasa mbona nikipitaga mimi mpitaji mrefu sana njia hizi. Sikuoni mbona?
Mimi ni mtu ambaye niko busy sana na kazi zangu. Maana hata kuonekana onekana mtaani inakuwa kwangu ngumu sana. Maana niko busy na kutafuta life.
Ah, natafuta life, natafuta maisha. Kwa hiyo unajihusisha na nini Mage?
Mimi nakopesha vitenge, mashati ya nini kama vijana kama nyie, suruali.
Ah. Kwa hiyo umenikumbusha mbali kusema vitenge, Mage mimi nakumbuka kipindi ile niko zangu tunachukua mizigo Kongo kupeleka Kariakoo pale. Sana sana mimi ndio mfanya biashara maarufu mkubwa pale. Hakuna mtu asionijua pale. Nilikuwa nachukua sana mizigo ya milioni 20. Na supply sana hapa Tanzania kutoka Kongo kuleta hapa. Sasa Mage, basi naomba nipe namba zako, zile hata namba basi.
Ehe, vipi bwana ndugu yangu, vipi? Mbona sasa hivi huonekani, upo wapi? Maana umekuwa kama ndege nyumbani kwako kwa upo huku kule kijiweni huonekani. Vipi ndugu yangu? Vipi kwanza hela yangu vipi?
Ndugu yako nani?
Ah, leo ni juu au sio? Oh, mimi nataka hela yangu mwanangu.
Hela yako?
Hela yangu ndio.
Wewe nipa hela mimi?
Ah, oya, hela yangu mwanangu, sielewi yani.
Wa Mage unamfahamu mtu?
Mimi simfahamu. Kwani
AMEYATIMBA,